Asifiwe.
Amen.
Ya pili, utiifu na kitendo halisi.
Talameessoo Ajajamiisaa fi waan dansa tolchuu.
Active obedience Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unaona wengine wanaanza kusema,
Duuba biyyittii waan jettu.
mimi sitaki mkono ya mwingine,
Ambeetta harka nam dhibiitu hin fedhu fa'i.
hata hiyo ya maid chakula.
Sagalee intal hojii tanallee hin fedhu wedha. Namni gari.
Lakini Mungu atusaidie sisi wazee.
Waaqni nu gargaarin nama.
Hata Damos tunaangalia hii sio ile yangu. Kuna ya mzee.
Chuppaallee hin beekne. Chuppaan dhiirsatamii.
Kuna ya mzee.
Chuppaan jaarsatamii.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ameen.
Active obedience and action.
Ka'anii ajajamanii hojjechuu.
Kusimama,
Ejjanii
kusimama na kwenda au kuanza kazi ya muda ambaye Mungu ameweka.
deeman. Yookaan hojii hojjetanii ta Waaqi nam keekkaa'e.
Tazama mfano ya Yoshua.
Mee fakkeenyi Yooshuwaa laala.
Mungu alimwambia Yoshua, anaambia Yoshua, ondoka na uvuke Yordani hii.
Waaqi Yooshuwaan akkan jedhe. Yooshuwaan kaa'i achiin ba'i dabri garaa Yordaanii dabri.
Tazama, ilikuwa in a second.
Laal. Daqiiqaa keessatti
Alikuwa anaongoza wana wa Israeli, lakini ameona ya kwamba imefika mwisho.
inni warri Israa'elii dur deema. Ammoo giseen tokko geettennaan Waaqi akkam jedheen?
Lakini Mungu akamwambia nini? Yoshua, amuka, vuka hii mto.
Yooshuwaa kaa'i dabri galaan kan.
Haleluya!
Ameen.
Na leo nimetuma na ujumbe.
Ar jechi kanaan na ergan.
Haijalishi ni Yordani gani unapitia, haijalishi milima na mabonde, yale ambayo nimeambiwa, yule mama atasimama, yule mama atashika nuru, atavuka.
Galaan kam kee dabruu jirtan? Maan kee dabruu jirtu? Wanni naan jedhan nami uwwa ka dhaabbatu, nami uwwa ka ibsu in dabraa. Ameen.
Haleluya! Wakristo wapendwa,
Obboleeyyantii
sijui unataka kuvuka nini siku ya leo.
ani maan akkatti dabruu feetin beeku.
Kuna ujumbe nilisikia ninapojiandaa kwa sababu ya hii program.
Ergaan dhaga'ee jira yoo waan kanaaf qopheessu.
Na Mungu amenipa hiyo ujumbe kwa hii historia ya Yoshua.
Duub waan kana istooriyaa Yooshuwaatiin wal fakkeessee Waaqni naa kennu.
Nilikuwa naomba Mungu kwa sababu ya hii maandiko.
Adoo waa kadhadhu marro dubbii tanaatiif kalee galgal
Jana usiku nikasikia ujumbe ya kwamba Mungu amenituma niambie hawa mama,
jechi tokko dhagaye. Waaqni na ergee akkan isaniin akkan jedhu.
sijui ni nini unataka kuvuka,
Ani hin beeku waan ati hin dabruu feetu.
sijui ni nini imekuwa mto Yordani kwa maisha yako,
Ani hin beeku maanti galaan Yordanii sitti ta'e.
lakini Biblia inasema kwa hii maandiko na sauti niliyosikia, yule mama
Ammoo dubbiin Waaqa waan jedhu. Dubbii tanaan jechaan dhaga'een nami uwwaa sun nami uwwaa
ambaye atashika nuru atavuka maisha yake.
ka ibsa ofii fudhatee inni hin dabraa.
Wake kananje
Mungu ananiambia hivi,
atotaje chana wakaradu
alipokuwa naomba kuhusu hii neno
uwi
au mwanamke
program kan keessatti conference kan irratti
mwanamke ambaye ako kwa hii kongamano ambaye atashika nuru yake,
ibsee ofii qabattee Waaqi akkan jedha.
na Mungu anakuambia hivi,
Anka Yoshua taakisiise sillee si taakisiisa.
mimi ni yule ambaye nilimvukisha Yoshua, nitakufanya uvuke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya tatu,
Sadeessoo.
Ufunuo na ushindi.
Waan mul'ataatiif yookaan mul'innaa fi visionii fi dabsachuu.
Katika kitabu cha Mathayo,
Kitaaba Mataayoo keessatti,
kitabu cha Mathayo 27
Mataayoo boqota 27
mstari wake wa 52.
52 irraa.
Chapter 27 verse 52.
27 52.
Biblia inasema hivi: Makaburi yakafunuka, ikainuka mili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakaishi kutoka makaburi wao.
Dubbiin Waaqaa akkan jette.
Baada ya kufufuka kwake wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Awwaalii banamee warri Waaqa ka du'i ka garii jireennatti deebi'e. Awwaala keessa yaanii eegii Yeessoo du'is keessa ka'e dir qulqulloo seenan nami hedduun warra arge.
There will be a spiritual resurrection
Ka'umsa hafuuraan nami ka'utta
for those who believe to the resurrection of Jesus Christ.
warra ka'is Yeessoo dhugeeffateef.
Hatuwezi kufufuka
Nu dandeenye hin kaanu
kama hatutakuwa ndani ya Yesu, yule ambaye alishinda mauti.
yoo Yeessoo keessa hin jiraatin, Yeessoo du'a is dabsa.
Haleluya!
Ameen.
Inatumika kuhusu ufufuo wa Kristo na watakatifu.
Ka'umsi Yeessoo yookaan ka'is qulqullootaaf.
Nataka niwakumbushe jambo moja.
Awwaan kan isan qaabsiisa.
Tumesema kwamba tochi
Fakkeenyaa kan jennu toocini yookaan stimaan
ama stima yenye haina token kwa pesa
ka tokkenni sun keebbeessan hin jirre danda'ee hin ibsu.
hawezi mulika. Hivyo ndivyo mama.
Akkasum haawwan
Wewe kuwa mama, umezaliwa kuwa mama,
ati uwwu taatee dhalatte.
lakini bila Kristu ndani yako, ambaye ndiyo betri yako, ambaye ndiyo nuru, ili umulikie wengine.
Yoo Kiristoos keessa hin jirre, ka ibsa sii ta'u, ka ibsa kan keeti akka ati nam dhibii ibsitu.
So without Christ there's no light.
Yeessoo malee ibsaan hin jiru.
Hallelujah.
Ameen.
Wangapi wanataka kutembea maisha yao yote kwa mwangaza?
Nama gamitti ibsa kee jiraachuu fedha?
Wangapi?
Waa nama gam?
Wacha maisha yako iwe hivyo katika jina la Yesu.
Jireenyi kan kee akkasum si'a ta'uti.
Hallelujah.
Ameen.
Wakristo wapendwa,
Obboleeyyantii,
inuka kwa yale inakuelekeza kwa kifo.
ka'i. Ka'i waan gar du'aa si geessu keessa.
Hata maisha yako ya kuwa mama kwa nyumba,
Jireenyi kan kee ka uwwu ta'anii man kee jiraatan,
ile changamoto ambayo unapitia inapeleka wengine kwa kifo.
rakkoo isaan kee baatan, wanni kun nam dhibi du'aa geessiti.
That is why wamama wengine wanajinyonga
Tanaaf namni uwwaa ka gari uffannis
kwa sababu ya mtoto yake, kwa sababu ya msichana yake, kwa sababu ya bwana yake.
marroo daa'imisiitiif, marroo intalisiitiif, marroo dhiirsatiif.
Lakini leo nimetumwa.
Ammoo ana ergan.
Kwa nini usisimame katikati ya hiyo giza?
Maaf hin dhaabban dukkan sun marroo Yeessotiif?
Kwa sababu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Ameen.
Wengine hata si family peke yake,
Nami gari faamilii callaaniti,
hata mali, kwa sababu ya kutokosa, kutokuwa na kutokosa, kukosa kumpea mtoto nini, inakusukuma kwa kifo.
horiillee marroo dhabiisatiif, marroo daa'ima waan itti kennu hin qabneef wanni kun du'a geessiti.
Lakini kumbuka, leo nimetuma mali hapa.
Ammoo qaabadhu, armayya na ergan.
Inuka, simama, angaa, angazia wengine katikati ya giza.
Ka'i, dhaabbadhi, ibsi, nam dhibii ibsi, jidduu dukkana sun dhaabbadhi.
Haleluya.
Ameen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ameen.
Nikimalizia na kitabu cha Amosi.
Kitaaba raaga Moosiitiin obbaasa.
Kitabu cha Amosi
Raaga Moosiitiin obbaasa.
7
7
mstari wake wa 5.
Amoosii boqota 7 5 irraa.
Biblia inasema nini?
Dubbii Waaqaa fuula suni maan jetti?
Amos chapter 7 verse number 5.
Amoosii boqota 7 5 irraa.
Ndipo nikasema, Ee Bwana Mungu, acha na kusihi, Yakobo atasimamaje? Kwa maana ni mdogo.
Jennaan ani waan jedhe, Abboo Waaqa lakkisi, gumii Yakobboo akkam dandeette waan kan irraaftu, gumiin suniin diqqoo ammallee laaftu.
Kumbuka kuna jambo hao watu wangefaa kufanywa.
Warri kun waan warri sila tochuu malee jira.
Lakini Amos amekuwa kizuizi.
Ammoo Aamosii waan kan hin dhowwu.
Anaambia kwamba nyinyi ni wadogo, mtasimamaje?
Isa warri xixiqqaa jedheen akkamiin dhaabbatta?
Wakristo wapendwa, vitu mingi ndogo ndogo inatuzuia, kitu kidogo inatuzuia.
Jaalloowwan tiyya, wanni xixiqqoon gari guddachuu nu dhoowwarte. Wanni gari nu dhoowwarte.
Hata kwa mfano, saa zingine token 30 shillings inaweza hata kuweka ukule sapa.
Fakkeenya tokkenniin shilingi 30 akka sagalee galgala nyaatsi tolchite.
Enda kama umekosa kwa simu, hata uko na mamilioni kwa nyumba, lakini huna kwa simu.
Yoo simuu keessa dhabde, miliyoonman keessa qabdu, yoo simuu keessa hin qabne,
Fikiri changamoto kama mngepitia.
waan akkana kakee dabran.
Jaribu kumwambia yule ako naye kwa M-Pesa, anasema hana.
Nami ati simuu dhooftuufan hin qabu jedhe.
Unakimbia kwa duka hakuna.
Warri dukkaa hin qabne
Kumbuka there is no light. Mambo madogo madogo.
ibsaan hin jiru. Waan xixiqqoo akkana ar dhaabbadhu xixiqqoo sunirra waan gassi qaba.
Siku ya leo simama kwa hiyo madogo, yale ambayo inakufinya chini, yale inakusababisha usimulike.
Waan akka duratti hin deemne hayi ibsi.
Simama imara, uangazie. Haleluya.
Ameen.
Kuibuka kutoka kwa unyongovu, kuridhika.
Waan xixiqqoo sin quubsin keessa taabira gamoosi wanni inni nutti himu
Hii kitabu cha Amosi inamaanisha kutoka kwa huzuni, kutoka kwa huzuni, umaskini au hali utulivu,
waan nama laaleffachiisa, hiyyummaa, waan beekta gadsi qaba
ili kushikilia ahadi za Mungu.
akka qabattee seeri waaqa qabattu.
Ujue ya kwamba wewe ni mama wa ahadi.
Atini namuwaa kakakuu qabu.
Amjue ya kwamba nyinyi ni wamama wa dhamana,
Isan namuwaa kamaana qabu.
wenye wako na maana mbele ya macho yake.
Nama maana fuul waaqa dura qabu.
Wamama ambayo wameongeleshwa na malaika ya Mungu.
Warri uwwaa ka maleekaa waaqa haasoftuun
Wamama ambaye wamekuwa na hiyo moyo wa kwenda kutazama Kristo amefufuka.
uwwa Kiristooyyuu dhaqee akka inni halaale.
Wamama ambaye wametumwa na ujumbe waende waambie kina Petro.
Uwwa dhaamsaan Petroo fa'aa dhufte.
Haleluya. Haleluya.
Ameen.
Wangapi wanajifahamu ya kwamba yeye ni mama wa dhamana?
Nama gamitti uf hubata nu warruwwa kamaana qabu.
Tumia kipawa ambaye Mungu amekupea.
Jabeenni waaqi sii kennu suniin hojjedhu.
Tumia nafasi ambayo Mungu amekupea.
Nafaas waaqi sii kennu sunitti.
Tazama, kwa hii kitu kidogo kidogo ya dunia.
Laali. Waan xixiqqoo laftana
Let us speak the truth.
dhuga dubban.
I'm a father of 19 children.
Ani ijoollee 19 qabaa jedhe.
Mama aliniacha, my mother, na watoto 8.
Ayyoon ijoollee saddeetin nan lakkifte.
Mungu amenibariki na watoto wengine wengi.
Waaqii ijoollee dhibi naa kennu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ameen.
Hebu kumbuka maisha ya kulelea watoto wale wengine wako mbele yangu, lakini wasichana sasa inabidi wako kwa mikono yangu.
Warri kun hin kagari na dur jirti ammoo harka kiyyeetti.
Kwa hiyo umri yangu, mtoto ya kwanza mwenye nimepeana
Ganni kiyyi kanaan ijoolleen qara ta'an kenn ijoollee jaqa ta'aniin gurgure.
ako na watoto 6. So I'm confidently kwa neema yake naweza sema kwamba niko na grandfather 6.
Marroon naasuuf eebboo waaqatiif ani akaakuu jaqa baay'achuu danda'a.
Haleluya. Baba yuko, mama yuko, sasa kila kitu inakuja kwangu.
Abboo faayyoon hin jirani wanni cufti am garkiyya.
Saa zingine nikikaa ninajaribu kuwaza, najaribu kuziba nafasi ya grandfather na grandmother, mimi na mama tunasema.
Waan gari duuba qaadho warree na akkan dhaabbannaa jedhe.
Wale ambao wamepewa hiyo jukumu yote.
Warri waan kan cufitti kennan
Nyinyi wa mama mumepewa jukumu yako,
fedhii tantee akka namu waya si kennan, ta jaarskeetiya si kennan, ta ijoolleellee.
ya mzee yako na ya watoto. Haleluya.
Ameen.
Lakini haikosi mama moja hapa
Ammoo nam tokko hin dhaban isan keessa.
mwenye anasema nimechoka na hii mtoto.
Hayya dadhabeeyyuu fayyada.
Nimechoka na hii mtoto.
Jaarsi kana hayya dadhabe.
Nimechoka na hii msichana.
Intalti tun ya dadhabe.
Leo Mungu amenituma hapa.
Waaqi ammoo ari'a na erge.
Wewe ukichoka naye, yule mama mwingine hawezi choka naye.
Yoo ati dadhabde nami dhibiinuu hin dadhabu.
Wewe ukichoka na mtoto, dunia hawezi choka naye.
Yoo ati daa'imaan dadhabde lafti hin dadhabu.
Ndiposa madhabahu ya Mungu imeharibika.
Tanaaf madaba'uu waaqa ceerra ceerriitti dhufa.
Nataka usimame siku ya leo, tema hiyo unasema nimechoka.
Sii dhaabbatti fedhe. Guyyaa irraa tuufi. Ani hin danda'uu sun tuufi.
By the way, God has a purpose.
Kanaaf waaqi karoora qaba.
Enye amefanya mimi na James
Kanaaf paastaa kana akka nu dhiirtaan nu tolche.
tukue wanaume. Sisi tumepewa neema ya kuwalisha, lakini hatujapewa neema ya kubeba mwezi 9.
Yaayyuu fedhii tan nuu kennani ka isan nyaachif. Ammoo neeman dhibiin hagan ji 9 baatani Nu namni dhiira waan kan hin dandeenye.
Mtu kama mimi pengine 1 week siwezi. Hata 1 week siwezi.
Torbaan tokkollee.
Lakini naona mama akihangaika 9 months
Na inni maal yoo namni waan kanaan rakkatu obsitee gisee gari teettee ciiftee ciidhadhabdee
kuvumilia, saa zingine kukaa, kulala, choka, mara ya mwisho anamaliza na kilio.
marroo miishoo bootte anammoo akka dhiira kobu yoo isan dadhabdan laftii hin fudhatti.
Mimi nikicheka kama mwanaume. Sasa mkichoka na kwenu, hamjui ya kwamba dunia inaongoja. Bwana Yesu asifiwe. So mwangaza, nuru ya kwanza ni kujimulikia, kumulikia mzee wako na watoto wako, ili watoto wa nje wajue ya kwamba kuna mtoto Mkristo kwa hii Manyatta.
Ibsaan karaa ufitti ibsanii jaarseetii ibsit ijoolleteetti ibsit akka ijoolleen alaa gartee ijoollee kiristaana tollaa kan kee jiraa jettu.
Wamama wapendwa,
Awwanteen
najua mumechoka, lakini
yaa dadhabdan ammoo
I want you to flash back nyumbani.
mediqoo waan garman keetii herregi
Anzia kwako,
ufi jala qabi
maisha ya watoto wako iko aje?
jireenyi ilmaan teetii akkam jira ar waan nuun jedhan ibsaa kan kee fuudhi nam dhibii ibsaa
Leo tumeambiwa ya kwamba tuchukue nuru yetu na tuangazie wengine. Wengine ni watoto wa jirani, watoto wa familia, watoto wa kanisa.
tagarii ijoollee dhaattu teeti ijoollee faamilii teeti ijoollee kanisaati
Na hii sina haya, mimi nasemanga kila mahali.
awwaan kanaa kan ceerredha.
Sisi wachungaji wengi tumeshinda kusimama kwa madhabahu na kuambia kanisa ukweli kwa sababu ya watoto wetu.
Nu paastoti hedduun pulpitti irra ejjine kanisa dhugaa ittiin him marroo ijoollee teennatiif dhugan dubban marroo uukennatiif anarra ammoo akkan isaniin jedhu
Tumeshinda kusema ukweli kwa sababu ya wake wetu. Lakini leo nataka niwaambie wazi. Mimi naambianga Wagarkarsa, kama yale mimi nasema hapa mtaipata kwa watoto wangu.
ani gargaarsa akkan jedhaan an armatte
Hiyo ndio siku ya mwisho mimi kuweka Biblia chini.
yoo ijoollee tiyya yoo awwaan armatti dubbadhe ijoollee tiyya irratti hin garre an kitaaba laf kaa'e
Kitu kidogo imefanya nyumba ya Mungu iharibike.
waan kanatti man Waaqa jis Waaqi har'a warri kan naa kennu
Lakini Mungu amenipa hawa mama leo. Simama, shika nuru, angazia wengine.
dhaabbadhaa ibsaa nam dhibiif
Unajua mumeshinda kwa advice wasichana wenyewe kwa sababu msichana yako.
ijoollee nam dhibii gorsita marroo ijoollee teetitiif
The Bible says in the book of James,
dubbiin Waaqa kitaaba Yaaqooboo keessatti
judgment inaanza na sisi wenye tunahubiri.
qorsummaa man Waaqatiin jalqabatee warri barsiisun
If James is my son,
kama yoo an akka isaa daa'im isa taate
na Mungu amenipa nafasi, amenineemesha, amenipea kijana.
ka inni dandeessisee ilmi kenneef ilmi Jeemsin ilmi paastaa
Kijana yangu James, mtoto ya pasta, anakula miraa, analala lodge, anaenda na kila kitu, anauza tumbako, hata bangi.
yoo inni mira nyaatu yoo inni alrafu yoo inni tamboof bangi gurgure an ammoo paastaan
Sasa mimi pasta ninarudi nyuma ya James.
dudduuba isaa deebi'ee
Sitaki kumwambia mtoto ya huyu acha, kwa sababu mtoto yake anaona James.
an danda'ee mucaa nam dhibiitiin lakkisin jedhu marroo na laaluuf
Ni mwangaza ama ni giza?
ibsa moo dukkan.
Bwana Yesu asifiwe.
Ameen.
Hii ni wakati sisi tunapaswa kutumia conference kama hii.
Gisee nu gisee konferensa kana tan fudhannee keessatti
Tuambie wamama jukumu ambaye Mungu amewapea.
awwan waan Waaqni nu kennitti muu maal yaa calliftan yoo isan calliftan ibsaan keessaniin dukkanaa dhugaa sanitti waan kee baheen ani ijoollee tan cufaaf yoo dukkantii man kee jiraat wanni cufti dukkan
Mumenyamaza. Mnaponyamaza nuru yenu inakuwa giza. Now let me tell you the truth from the experience I have, being a father of all these years, mama akiwa giza kwa nyumba, kila jana usiku nililala saa 8
ani kalee saa 8 raf
kwa sababu nimelishwa,
yaa sagalee nyaadhe ammoo
lakini sijui ni mama ameenda conference, hakuna usingizi.
isi bada jaartiin na bir hin jirre irriibin hin jiru intalti na bir hin jirtu
Saa 11 mtoto ameniamsha tena.
saa 11 daa'imina kaas dhugaa beek
Kweli mpaka 1:17 nilikuwa macho hivi.
ani akka saa 7 akkanum taa'e gisee gari ala bahee fa deebi
Saa zingine hapa natoka tu nje narudi. Hata kutoka kwenu kwa nyumba ni giza kwa nyumba.
yoo isan man keessa baatan mani sun dukkan
Bwana Yesu asifiwe. Wamama wapendwa, Mungu amempa nyinyi nafasi na amepewa nyinyi kibali.
warruwaa Waaqii haqoon midhasa sanii kenn ammallee dabsacha sanii kenn waan sun fudhadhaa ati ibsaa nam dhibii ibsi.
Tumia hiyo kibali. Wewe ni nuru, angazia wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Ameen.
Wangapi tuko pamoja?
Nama gamin nu waliin jira
Giza, nuru ikizimika,
yoo ibsaan dhaamu
kuna mambo inafanyika kwa nyumba yako.
waan man keessa ta'u jira
Kuna jambo inafanyika kwa maisha yako.
waan jireenya kan kee irra ta'u jira.
Bwana Yesu asifiwe.
Ameen.
Kumbuka wito wa kuzingatia ama kuabudu ina
Dhaabadhi yaamicha waaqeffannaa
maana ya kuhamia Ina maana ya kuhamia katika nafasi ya ambaye Mungu amekupea juu ya uwepo wa Mungu. Saa zingine kwa sababu ile giza,
Gisee gari duub dukkanti
angalia stress ya mtoto,
stressii daa'im keeti
yale ambayo inakustress kwa sababu ya msichana yako
wanni si stress amarroo daa'im suni
inakufanya ukose fellowship kwa nyumba.
akkatiin fellowship man keessatti hin tolfan si tochiti.
Ni kweli ama ni uongo?
Si akkasuma
Hata mkipitana na wazee mko na time ya kuomba.
yoo jaarsa wal dhabdan giseen kadhatan hin jirti.
Umejikunja, hutaki kuongea, sani ni kurusha,
Yaa uf kuunjite dubbachuun feetu saanii achi buufta
chai ni kupeana na doubles.
chaayii dudduuba
Saa ngapi mzee atasema kuja tukuje kwa fellowship?
hootti naasofna giseen jedhan hin jirtu.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mama, ni kweli ama ni uongo?
Isin yeroo dhugamoo
Ni kweli ama ni uongo? Saa zingine hasira ya mzee inarudi kwa watoto.
gisee gaarii duub dallasuu jaarsa kaan ijoollee irra baata ijoollee dhaanta
Kwa sababu huwezi amuka ugonge mzee.
dandeettee jaarsin dhooftu amma ijoollee dhoofta daa'imiin
Pia mtoto kwa jikoni, Sisi wazee sasa hii ni Mungu tu.
daa'im qeencessiti jikkoonni keessatti tun beekamma
Haleluya! So Wakristo wapendwa,
obboleeyyantii
tusipo giza, nuru ikizimika,
yoo ibsaan man keessatti dhaamu
we even lack a fellowship with God.
takkummaa Waaqa waliin qaban illee ni batti.
Siku ya leo nataka nikuhimize, hiyo ni maisha ambayo tunaishi naye.
Guyyaa irraa akkasiin jedhu jireenyi nu waliin qabnu
Lazima kuna 1 2 3 kwa nyumba.
tokko lama sadii wanni kun jiraachuu mala.
Unapokutana na 1 2 3, Mungu amekupea mamlaka ya kwenda kupiga magoti, kujiombea na kuombea mzee.
Yoo isan tokko lama jetanii waaqii adabsacha sii kennu jilbiinfattee kadhattee nam jaarsallee kadhatte.
Haleluya!
Ameen.
Vizuizi muhimu kwa nuru yako.
Wanni tokko dhibiin ka gufuu ta'a ibsa keetitti
Kwa sababu ya wakati sitasoma Biblia.
marroo wakkatiitiif soomu
Vizuizi muhimu
wanni
kwa nuru yako, ya kwanza ni dhambi na uasi.
ibsa keetti gufuu ta'a taqara cubbuu aterretti
Dhambi isiyotubu
cubbuun ataraar irraan gal
husababisha giza la kiroho.
wanni kun dukkanaan dhufti.
Ya pili, hofu na kutokuwa na usalama.
Talammeessoo sodaa fi naga dhabiisa.
Hofu ya jukumu au mateso wafanya wengi wafiche imani yao au asili yao ya kweli ili kujikinga.
Sodaaf duub wanni akkana yoo nam seente dhugeeffachaa ufiitiif gadi uf hin baaftu.
So yale ambayo
Wanni gufuu ta'a ka ibsa keeti taqaraa cubbuu
vizuizi ya nuru yako, ya kwanza ni dhambi na giza, ya pili ni hofu na kutokuwa na salama,
uf sodaataa fi naga dhabiisa.
ya tatu vikwazo vya kidunia.
Ta sadeessoo waan lafaati.
Kuna wakati nilisema kwa Karare,
Gaaf tokko qararreetta kan jedhu
I usually respect mothers in four ways.
ani warri waan karaa afuriin laal
Enda kuwaheshimu ulfes.
karaa afuriin ulfinni kennaaf.
Ya kwanza, mama yangu
Haqaraa haadhi tiyya
ni mama.
haadha
So ile heshima napea mama yangu,
haadha tiyya akka ulfeessu ulfinni sanii kan cufaa qaba.
napea nyinyi wote. Ya pili, mke wangu ni mama.
Lammeesso uwgii isiillee namuwaati akkuma ulfinni kennuufit isanii kan cufalle laala.
Ile heshima nampa nyinyi wa mama. Ya tatu, nimezaliwa na wasichana na wamekuwa mama.
Sadeesso namuwaa nadhal uwwu taate
Heshima napea madada zangu, napea nyinyi.
ka obboleeyyan tiyyaa eeshim isanii kan cufa akkasuma.
Ya nne, Mungu amenibariki na wasichana wengi,
Afur waaqi ijoollee naa kenta dubraa
na hao wasichana yangu very soon, very soon Mungu ataniletea in-law.
ijoolleen tisuun dhiyoottu dhiyoottu waaqi soddaan naa dhufu.
Halo? Sijui ni Karare Kalacha, sijui ni Itawa, sijui ni Gargarsa, lakini wako njiani.
Qararree taatu kallachi taatutti hin beeku garqarsa taatutti hin beeku karaa
So the respect
yookaan eshimaan
enye nitapea mtoto wangu kama mama nawapea nyinyi.
taan ijoollee tiyyaaf isanii kennu isanillee hin kennu.
Lakini kwa hiyo heshima yote nne, heshima ambayo Mungu anahitaji kutoka kwangu kwa hii madhabahu ni kuambia nyinyi ukweli.
Eshima afuran sun keessatti saalii qarata waaqina irra fedhu fulbitan irratti dhugaa sanitti himu.
Haleluya!
Ameen.
Ukweli yenye iko, vikwazo vya kidunia
Dhugaa jirtu. Waan lafaat wanni gufu ta'a.
lazima itazima nuru yako.
Wanni kun yoo nama kee jiraate ibsa nama hin dhaanfiti.
Bwana Yesu asifiwe.
Ameen.
Sitasema mengi, nataka tu ujiulize
Mee wamaallee guddoon jedhu waan kanuuf gaafadhu.
ni nini inatofautisha wewe na mama wa dunia.
Maanti Siifi nam dhibi warra lafaatiif simaanti gargar si baasa.
Unapotembea, kuna mkutano nyumbani, kuna ya group, kuna ya shule, kuna ya parent day, na hii ya 2027 yenye inakuja.
Yoo yaatan horaa jira, ollaa horgurubaa jira, haskuulaa jira, hapaarentidee jira, huraa jira.
Ni nini inatofautisha wewe mama mwenye ameokoka na yule ya dunia?
Maanti uwwu baafameef kan baafamin gargar baasa.
Madam, inabidi tuseme.
Waan kan jechuu mal.
How can a called woman
Nami uwwa kayaamichi qabu akkamiin birrii ofii baaftee barsiifti?
use her money to print political t-shirt, kofia mpaka hata viatu,
Koofiyaa kampeena kan wayaa cuf keeyyattee deemta nami baafame.
na hapo kwa line ya mbele,
Ammallee barcuma qaraa
nguo amefunga hapa, ameweka hapa, jasho ametoa, but you have forgotten that Christ have died for you.
wayaa harmatti hidhatte, harma ya keeyyatte, daffi ammoo ya deete. Yeessoo ya sii du'e ibsaat
Na ako kwa nuru. Hiyo jasho yenye unatolea dunia ashatoa.
daffi sila dafsu Yeessoo ya sii baase.
Wamama wapendwa, wamama wa 2027 muko? Haleluya! Vikwazo
Waan gufutaa waan lafaatti gufutaa ibsa kennatti.
vya dunia. Sasa unapotembea hivyo
Yoo akkas deemtu
haya ni rally ni rally ya Abshiro Jumamosi.
raariin Abshiroo Jimamoosii fataate ta Yeessoo saande
Rally ya Yesu ni Sunday. Haleluya! Wamama wapendwa, unaziba nuru yako Jumamosi na unajaribu kuwasha. Ni kama
ibsa kan kee Jimamoosiidhaan fite Jimampili
unakata hii miti bado iko mbichi, unajaribu kuweka kwa moto,
akka namni muka jiidhaa muree bitikee kaa'u
kuliko utafute ile imekauka uweke iwake mara moja.
fula sila goggogaa fuutee bitikee keetta kinni boba'u.
We have Christ for everything.
Nu Yeessoo qabnu waan cufaaf
Kwa nini tusisimame imara kama wamama wa Kristo?
maaf akka uu Kiristoon dhaabban.
Bwana Yesu asifiwe.
Ameen.
Enda na hii leo.
Artanaan deem maanti
Ni nini ambayo imekuwa vikwazo vya dunia iko kwa mwili wako, kwa nyumba yako, mpaka kwa kanisa?
gufuu ta'ee akka lafaa kanaaf kan kee jiru man kan kee keessa kanisaalletti.
Wamama wapendwa, unajua mmeshinda kuambia wasichana wenu jambo kwa sababu msichana anakuona. Oh, kuisha sisi. Umeshinda kuambia msichana yako jambo kwa sababu msichana amekusoma tangu kwa Pampers
Intaltante woma itti moonata dhabdee fisiin sosoomtee agarte pampaasitti keetti agarra agarra.
mpaka saa hii. Sasa mimi nitambiaje huyu mtoto wangu nimwambie usifanye, na je mimi nafanya?
Ana akkam danda'a ilmi kii kanaan waan sun hin tochini haanu tochu. Intaati.
Bwana Yesu asifiwe. Wamama mmekasirika?
Yadallantani.
Bado tuko na time ya kuhubiri hata next year. Hello. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vizuizi ya nimebakisha mbili.
Lamattaf.
Very sorry because of time.
Maroo saadditiif.
Ya nne, hata sisomi maandiko, nataka tu wenye wanaandika.
Afreesso.
Nimesema ya kwanza ni dhambi.
Taqara cubbuu enne
Nimesema ni hofu na kutokuwa na usalama, vikwazo vya kidunia.
sodaaf naga dhabiis waan lafaati.
Ya nne ni kutokuwa samehe na uchungu.
Afreesso. Nama araaramis dhabanii uchungu sun of keessa qabachuu.
Unajua si rahisi
Wanni kun hin salphatu in taatillee haawwan irratti hambita yasiisaamiye ammoo onne keessan baaftu.
na ni rahisi hasa kwa wamama. Nimekusamewa ni rahisi, lakini inakuwa ngumu kutoa. Kwa mfano, shemeji yangu anaweza sema, "Pastor, nimekusamea,"
Fakkeenyaaf soddaan kii danda'a yasiisaamee naan jedhu Madam Gracein
Madam Grace. Alafu baada ya 5 years anasema, unajua
gan 5 duub teetee waan jettu gaaf kaan hin qaabattayyo gaaf kaan kaallee keessatti
hata ile siku, hata ile mkutano ya DCC, ni imagine ni ya last year.
sila yana araaramte.
Oh, hii ni vizuizi.
Kuni waan gufu taate waan ibsa keen dhaanfate akka waliin uchunguu fi araaramis dhabiisi ibsa keen dhaanfate.
Hii ni yale ambayo inazima nuru yako, kutokuwa na msamaha na uchungu. Bwana Yesu asifiwe.
Ameen.
Ya tano, ukosefu wa ukomavu wa kiroho.
Shaneesso guddinna hafuura dhabu,
Spiritual maturity, lack of spiritual maturity.
hafuuraan guddachiisu dhabu,
Na ukosefu wa nidhamu.
ammallee adaba dansaa dhabu.
Wamama wapendwa, tuko kanisani.
Hawwanteen kanisa jirra.
What if sahi tukifika kwa hospitali?
Yoo sila hospitaala hin baanoo
Haya, Tuko kanisani, what if tai tukutane hapo kwa center?
Kanisa jir. Yoo sila arma wal garroo.
Ni nini mtu ataona tofauti yako na mama yule mwingine?
Nama lafaatiif si akkamiin gargar beekan?
Kutokuwa na Kristo, kutamka kwako inaonyesha, mavazi yako inaonyesha.
Warri Kiristoo qabu. Jechi keetuun garsiisa. Wayaan tanteen garsiif.
Because lack of spiritual maturity, ukosefu wa ukomaa wa kiroho
Guddinni hafuura dhabamiisi. Guddachuu hafuuraan dhabamiisi.
inazima nuru yako.
Ibsa keenya waan dhaanfate.
But when you are spiritual matured,
Yoo nu hafuuraan guddan.
Bwana Yesu asifiwe.
Ameen.
Haijalishi mumekuwa wamama mpaka wazee,
Adoo guddattanii jaartanillee
but lack of spiritual maturity itakuzuia uangaze nuru yako.
yoo guddinni hafuuraan qabne wanni kun ibsaa akka atin ibsi si tolchiti.
May the spirit of maturity be upon your life.
Yoo ati guddatte isan gubbaatti guddinni hafuuraa haa ta'uuti.
Hallelujah. Ya mwisho ni kupuuza kusudi, ni kupuuza kisudi ama kitambulisho. Kwa mfano, identity.
Fakkeenyaaf identity yookaan eenyummaa tante wallaalu
Do you know that to be a Christian mother or a Christian,
nama waaqa Kiristoo ta'uun
the name Christian is already identity that come from Christ.
maqaan Kiristiyaan jedhan eenyummaa tante waan Kiristoo irra sin moggaasan.
So, jina ya Yesu haibadilishi, haibadiliki.
Maqaan Yesuus hin jijjiiramu. Hin jijjiiramu.
Jina ya Yesu inabadilisha, bali jina haibadiliki.
Maqaa Yesuus ni jijjiira. Maqaan hin jijjiiramu.
So Wakristo wapendwa, hata ukienda hospitali wewe ni mama tu.
Kiristaan ukienda hospitali deemtee laata namuwaati.
Ukaenda kwa street watasema ni yule mama tu.
Diri keessallee sunuu medhan.
Hata saa hii wanasema ni mkutano ya wamama tu.
Mukutaano warri uwaa jedhan.
Kuna mzee mmoja Kiborana, mama moja alikuwa nyumbani zamani, alafu mzee akakuja akauliza, na wapi watu?
Mammaas tokko ka Booranaa kan jedhu. Namni uwaa tokko man jira. Jaarsi dhufee warri meedha.
Mama akamwambia hakuna watu, hata mtu mmoja hakuna, na yeye ako.
Nami hin jiru jedhe. Nami tokkollee hin jiru. Har'a isiin as jirti.
So huyu mama amejisahau yeye ni mama.
Namni kun isiin yaa uf deete
She has already forgotten her identity.
eenyummaa ofii wallaalte.
Bwana Yesu asifiwe. When you forget your identity, that you are a mother for Christ, that one automatically inazima nuru yako.
Yoo ati eenyummaa tante wallaalte, ati nam waaqa Kiristooti. Ati duuba yoo ati uf wallaalte ibsaan kan keen dhaabu.
Tusimame.
Ol dhaabban.
Bwana Yesu asifiwe.
Ameen.
Wangapi tuko pamoja?
Nama gamitti nu waliin jiru.
Shika mwenzako mikono, umwambie maneno haya.
Nam sibira jarka qabi. Waan kan irratti dubbadhu.
Hiyo nimemaliza.
Yaa obbaas.
Mwambia inuka.
Akkan jedhiin. Kayi.
Haya, mwambia tena inuka.
Kayi.
Ya pili, mwambia ukiinuka uangaze.
Lammeessoo. Yoo kaate ibsi.
Haleluya.
Ameen.
Kwanza ni nini?
Qaramaan ibsi.
Ya pili ni haleluya.
Ammallee kan jedhin.
Mwambia unapoinuka na kuangaza, hiyo mwangaza ni yako, lakini unamulikia wengine.
Akkan jedhin. Yoo kaate yoo ibsite ibsaan sun kan kee ammoo nam dhibiillee ibsite.
Haleluya.
Ameen.
Shika mikono,
Harka gadi hin dhiisin.
mwambia hiyo maneno matatu
Waan sun sadeen tolchi.
fanya kwa sababu ya utukufu ya Mungu.
Ameen.
Haleluya. Wangapi watainuka?
Nama gamii kaa.
Wangapi wataangaza?
Nama gamitti ibsa.
Wangapi watatumia mwangaza yao?
Nama gamitti ibsa.
Wangapi watafanya kwa sababu ya Yesu?
Marroo Yesuutiif harka ol fudhadhu.
Inua mikono. Nataka tuombe.
Waa kadhan.
Nataka tuombe.
Waa kadhan.
Nataka nikupe dakika moja.
Daqiiqaa lama sii kenna.
Umesikia hayo yote. Ni nini inazuia mwangaza yako isiangae?
Waan kan cufe dhageette. Maanta akka atin ibsi si tolchu.
Ni nini imezima nuru yako?
Maanti ibsa kan kee dhaanfu.
Ingine ni maisha yako, ingine ni familia yako, ingine ni watoto yako, ingine ni kipawa ambaye Mungu amekupea.
Jireenyi keeti. Faamilii teeti. Ijoollee teeti. Kennamsa waaqi sii kenne.
Wengine wanatumia kipawa kuliko kutumika kuangazia, inazimika kwao.
Kipawa waaqi sii kenne. Fula ibsitu. In dhaanfitu.
Lakini Mungu amenituma hapa.
Waaqi ana erge.
Nataka tuende mbele za Bwana.
Fuul waaqa duriyaan.
Mwambia Mungu jambo.
Waaqan akkan jedhu.
Mwambia Mungu, leo nimekuja, niko kwa hekalu yako, nimesikia sauti yako, nimejifunza kuinuka, nimejifunza kuangaa, nimejifunza kushika nuru, lakini katika jina la Yesu.
Waaqan. Ayya dhufe. Kanisa kee jira. Jechi kan kee dhagaye. Yes. Ameen.
Usiogope.
Warra kanaa daram.
Njoo kuja kwa hawa.
Kooti. Si walii waa kadhanna.
Tunaomba na wewe.
Arri ibse feeta.
Leo unahitaji hiyo mwangaza ya bwana yako, hiyo mwangaza ya watoto wako, hiyo mwangaza ya boma yako.
Ibseen tun dhiirsaa keetiitti ibsiti. Ibseen tun ilmetan teetiitti ibsiti. Ibseen tun moonatan teetiitti ibsiti. Nama garii yaayyuu hinaaftoti akka ibsa harka fuute.
Wengine kizuizi imeshtaa ondoa mwangaza yao.
Si walii waa kadhachuu fedha.
Nataka kuomba na wewe
Eegii eebbitana
baada ya hii kongamano, na Mungu atakuangazia.
akka Waaqi ibsa sirraatti ibsu. Akka ibseen jireen akka irraatti ibsitu.
Mwangaza itakuwa kwa maisha yako.
Harka isaan ol qabadha.
Inua mikono yako, inua mikono yako.
Harka isaan ol qabadha. Waa kadhanna.
Na tuomba pamoja, tuomba pamoja, tunaomba pamoja, tunaomba.
Waa kadhanna. Waa kadhanna. Waa kadhanna. Damu ya Yesu.
Digi Yesu, digi Yesu, digi Yesu, Afuru waka, digi Yesu, jechu waka, Waaqa laal, miilkaan kee jal jiru.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu. Neno la Bwana. Tazama Mungu, tumejiweka chini ya miguuni mwako. Tunajishusha chini tukialika uwepo wako wa Roho Mtakatifu.
Yes, amen.
Nguvu za Roho ya Bwana.
Yes,
Oh Jesus of Nazareth. Jesus of Nazareth. Mungu, tazama kilio ya hawa mama. Tazama uchungu ya hawa mama. Tazama kilio yao, ya maisha yao, ya ndoa yao, ya kazi yao, yale imewanyang'anya waangae.
yes,
Baba, ninasimama pengo nikiharibu madhabahu yote ya giza katika jina la Yesu. Sina mimi adui shetani, bali nimejishusha chini ya miguuni mwako. This is your altar, Lord. This is your altar, Lord.
yes, yes,
Hii ni madhabahu yako. Ninasimama pengo nikiharibu madhabahu ya maadui shetani, mpango ya ibilisi shetani, katika jina la Yesu.
amen.
Mungu, ninakabidhi hawa mama mikononi mwako. Tazama, wamejitokeza mbele, wameinua mikono yao kwako, si kwangu. Nami nimejiunga na hawa nikiinua mikono kwako. Ulishinda mauti, umpa hawa mama ushindi kwa ndoa yao, ushindi kwa kazi yao, ushindi kwa watoto wao, ushindi kwa wazee wao, ushindi kwa manyata yao, katika jina la Yesu. Mungu, tunajiweka chini ya miguuni mwako, utufunike na damu yako. Ninaombea wamama hawa uponyaji ya kiroho, uponyaji ya mwili. Kama Mungu roho yako inatazama ya kwamba Mungu, kuna mama ako kwa hii madhabahu anahitaji uponyaji ya kiroho, anahitaji uponyaji ya mwili. Takasa na damu yako mifupa yake, mishipa yake, ngozi na nyama yake, ninaitakasa na damu ya Yesu katika jina la Yesu. Harki kee maqaa Yesuutiin, harki kee maqaa Yesuutiin, harki kee maqaa Yesuutiin, humni kee maqaa Yesuutiin, jabeenni kee maqaa Yesuutiin.
Mikono yako Bwana, mikono yako Bwana, mikono yako Bwana, nguvu zako.
Wanta harka keetii kennu irra teetiin dhossi dabsacha warraa kooti, qarqaarsa warraa kooti, harka warri si duraa tol qabate maqaa abbaatii fi haa ilmaatiin ibsatan harkee kaaye.
Nakabidhi hawa mama mikononi mwako, wapatie nguvu, wapatie usaidizi kwa mikono yao Bwana, katika jina la Bwana la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mkono ambao wameinua mbele zako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, uweke nuru yenye watangaza maisha yao yote katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Wacha Mungu awabariki na neema ya Mungu iwatoshe.
Amen.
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 May the Lord bless you.
Eebbifama.
Asanteni sana wamama, na Mungu azidi kuwabariki.
Galatoomaa wanteena Waaqni isin eebbisu.
Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lisifiwe. Mungu ametumia chombo chake kwa njia ufahau sana. Kwa sisi ambao tulikuwa hapa jana usiku. Jana usiku ulisikia story ya Joshua? Eh? Ulisikia mto Jordani? Mungu amesisitiza hayo. Na mali Mungu anasisitiza emphasis, kuna jambo tunaambiwa na Mungu Baba mwenye enzi, Atuwezeshe tuinuke. Sema amen. Kuna mambo mengi sana yanatuzuia kuinuka. Ama wewe hauna kizuizi? Mungu atuwezeshe. Kwanza atupatie mwanga wake, na mwanga wake ni kumjua Yesu. Mungu Baba atupatie mwanga wake na atuwezeshe kuangaza, na atuwezeshe kuangazia wengine. Hakuna kusema amen? Ama unajitosha? Mimi sijitoshi. Shemeji yangu, pasta wetu, Mungu akubariki sana. Azidi kukutumia. Amekutumia njia ifaao sana na umetubariki. Mungu akubariki na akujazie. Katika kulingana na programu yetu, dada zangu kutoka Songa ndio wanaleta presentation yao. Wahudumu kwa hiyo njia, najua tutabarikiwa zaidi. Mungu awabariki. Mimi nimepata sehemu yangu, umepata sehemu yako, na Mungu anatunenea kwa njia inayofaa sana. Sijui kama wewe umeona hivyo. Mbarikiwe na mzidishiwe baraka. Tuokoe wakati, asanteni, tuokoe wakati.
Empieza.
Yeah, hallelujah. Tana mayan baba, sorwale migoro, amume ndungani, eme asalagira lenye. Tanarumu mali, Yana.